MAGRETH PAUL, mtoto aliyepotea. MAGRETH PAUL, karibu. Karibu. Anayefuata ni Rose Fred. Rose Fred.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kweli sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema Mungu namshukuru wa Mlima wa Moto. Mama, Mungu akubariki. Siwezi kusema, kijana wangu ni huyu hapa. Alipotea kwa kweli siwezi kueleza, lakini kwa maombi yako mama, Mungu akubariki. Mama, Mungu akubariki. Kijana umri huu alinipotelea, nilitafuta mama, hata familia ilinitenga, lakini Mlima wa Moto hamjaniacha. Mungu mama akubariki. Nilikuja ukaniambia, nikakwambia mama, ukasema mama endelea kuomba, wewe ni mzazi, omba mwana wa Emmanuel atapatikana. Mama, sina cha kusema. Mungu akubariki mamangu, Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akupe afya njema na familia yako. Mchungaji Asenga, Mungu ambariki, na watumishi wote Mungu awabariki. Nililia mlimani hapa, nililia hapa Mlima wa Moto, niligalagala hapa miezi 9 niko hapa. Lakini Mungu nimemuona, Mungu nimemuona, Mungu yupo Mlima wa Moto. Mlima wa Moto Mungu yupo, wapendwa, Mungu yupo Mlima wa Moto. Kwa kweli kwa akili zangu nilifika mwisho, nilifika mwisho, lakini nilirudi hapa. Mama ulisema lia mama, lia, Mungu atamuona, atamleta mwanao. Mama, sina cha kuongea. Mungu akutunze mama, Mungu akutunze.
Amen.
Mungu awabariki watu wa Mlima wa Moto. Jesus Christ.
Amen.
Oh, hallelujah.
Asante.
Piga magoti kijana tukuombe. Wachungaji, muombee kijana hata apotea tena. Wachungaji, sijui wachungaji wako mbali sana. Hebu tuombee kijana hata apotea tena huyo. Mtoto akipotea mzazi anahangaika. Mzazi anakuwa ana wasiwasi. Huyu tunamwekea ulinzi wa kimungu, malaika watamzunguka hata apotea tena kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunapanda ulinzi wa kiungu juu ya familia ya Bwana. Kila roho zote zinazombeba kijana huyu na kumpoteza mbali na familia yake, tunazitangazia kwa jina la Yesu, hazina mamlaka kuanzia sasa. Tunapanda ulinzi wa kiungu, malaika mlinzi akatembee na kijana huyu kila mahali atakapokuwepo, akakumbusha ufahamu wake na kurejea nyumbani na kukaa mazingira salama kwa amani, familia yake ikamwone siku zote. Na zaidi ya yote Bwana, ukamponye kijana huyu, kila roho zinazomchukua na kumpeleka mbali hazina nafasi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapanda ulinzi wako Bwana, uponyaji aliopokea kwenye madhabahu kupitia kuhani wetu na mtumishi wako Bishop Rose Mgeta, uponyaji ukaishi ndani ya maisha yake, akashuhudia matendo yako makuu kwenye maisha yake siku zote za maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, amen.